Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anzala sad wal qur'ani dhi dhikri
طيب.
waja'ala kalimata la ilaha illa Allah huwa afdalu dhikri. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la alladhi rattaba asmaa alhusna kulla yawmin huwa dhikri.
طيب.
Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu
اللهم صل وسلم عليه.
almunazzal alayhi wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri wa ala alihim wa sahbihim ma takarrara alsinatahum bidhikri. Amma ba'd. Katika kipindi chetu cha Sumu Tasihu kuna ndugu zetu walioko hapa na ndugu zetu walioko safari, wamependa waelezewe tende kwa sababu ni hikma gani katika mwezi wa Ramadhani kufungua kwa tende. Insha Allah Mwenyezi Mungu atatuafikia kwa mwaka huu mwingine tueleze tende ni kitu gani. Tende kwa Kiarabu yaitwa an-nakhlu au an-nakhili au at-tamru. Tende tabia yake ni harun yabis, ni moto tena ina na uyabisi. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wa fil ardhi qit'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghairu sinwan yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'dhi fil ukul inna fi dhalika la ayati liqaumin yaqilun. Sadaqa Allahu alazim. Katika ardhi kuna matunda mengi sana, lakini matunda bwana ni nakhil, tende. Tende sinwanun wa ghairi sinwan, kuna za tayari, kuna na za kutengezwa, kuvumbikwa, na zote yuska bima'in wahid, yote tende hunyeshwa mai mamoja, lakini wanufadhilu ba'daha ala ba'd, zingine mbora, zingine si bora, fil ukuli, katika kula. Sasa tuambiwa tende yazidu ala 50 sofan sanfan, tende kuna zaidi ya 50, wa fi riwaya 300, wa fi riwaya, lakini elimu yetu tumekoma hapo katika zaidi ya 50. Wa asnafin adida, na kuna sampuli nyingi sana tende. Maana idadi ya tende kama sampuli ya makabila iliyoko ulimwenguni.
Shantawana Mungu akbar kama.
Tende hupatikana wapi? Yujadul biladi alharra kalmadinati almunawwara, hupatikana katika mia moto, ile mia moto tena yenye baridi yabis, harun yabis, kalmadinati almunawwara, kama Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal Iraqi, na Iraki hupatikana tende nyingi. Wa atrafi Misr, na sehemu nyingine za Misri. Wa ajwadul fawakiha fi dunya wal akhirah, tende ni bora, ndio bwana sayyiduhum. Tumetuambia likuli shay'in sayyid wa sayyidu ta'ami al-lahmi, mmefahamu? Lakini mabwana wa tende zote, bwana wa matunda yote yaliyoko bwana wake ni tende. Wa fihi yujadu kullu al-maadini al-mutafakhira, na katika tende hupatikana madini ya fahari kubwa. Kuna madini mingi katika tende kama fosfora. Fosfora husaidia tarkibi al-idhami wa tansiji dimaghi. Fosfora ni madini ya kizunguzungu hayo, ambao kwamba wako madaktari hapa, lakini phosphora ni madini husaidia mifupa. Ukiwa unao maradhi ya mifupa, ikiingia ile phosphora huwa ikisaidia watarkibi na hutengeza tansiji dimaghi le bongo. Baada le fuvu kuna na zitu fulani zenye kuhifadhi le bongo. Sasa ukila tende husaidia. Kisha kuna calcium au kwa Kiarabu calcium, manake Kizungu mpaka upotoe katiti. Calcium ni madini humsaidia mtu kuhifadhi magonjwa katika mwili. Kwa hivyo kila tende utapata calcium ya sawasawa. Kisha kuna magnesium, kwa Kizungu magnesium. Hii ni magnesium husaidia protect heart. Ikiwa moyo una taabu, basi husaidia ile ukila tende. Tende hii ni tena hasa ukiwa utaanza kufungua mwadhini. Kisha katika tende hupatikana iron, chuma, alhadid. Iron, utamwona mtu na maradhi ya kichwa sana, huwa ile chuma chake kimepungua, basi ukila tende kile kichwa hutulia. Au waweza kula wengo pamoja na kabichi, hutengeze kile chuma katika kichwa, ambapo kwamba samaki chuma chake ni kile kama kijiwe, hiya ukilwa kitu utaona kama kijiwe, ndio chuma cha samaki. Na lile kabichi pamoja na wengo, ikiwa na maradhi hao kula sana, lakini watu wa nyumbani usimwatie kula sana lile kabichi, kwa sababu akila kabichi atakuwa mpaka mpaka mpaka. Kwa hivyo asile sana.
Sasa bwana.
Kisa katika tende kuna sodium, ambapo kwamba kwa kizungu ni sodium. Tende hiyo sodium husaidia kukontroli pressure. Ikiwa sodium ni nyingi na ukala chumvi, basi pressure hupanda. Sodium ni madini kama chumvi, husaidia kukontroli ile pressure yako. Kisha kuna ingine potassium, ambapo kwamba kwa kizungu ni potassium. Hii ni husaidia hiyo hiyo pressure ambayo kwamba kila mtu huona pressure, lakini hukontroli pressure ukiwa na hii ni potassium. Kisha kuna kibriti. Kibriti ni madini ambayo kwamba utaipata kwenye tende, husaidia maradhi ya ngozi. Kwa hivyo ukiwa utakuhifadhi maradhi ya ngozi, basi pata tende ule. Kisha katika hiyo tende hupatikana chlorine. Nayo chlorine pia ni madini, husaidia baadhi ya mishipa katika mwili. Kisha katika hiyo hiyo tende utapata chloride, ambako kwamba kwa Kiarabu chloride. Kwa hivyo hizi zote utazipata kwenye tende. Na tende kuna sampuli nyingi kama tulivyoambia, almawadi alprotiniya wadasma. Tende ina protini nyingi na ina nguvu nyingi. Wizanul mumtaza, tena ina wizani mzuri mkubwa, vitamin A, B, C, D. Utapata katika tende kuna vitamin A, B, C, D. Sasa A utapata kwenye tende gani? Kama ajwa, kama barani, kama safawi. Na zile tende za hijabu hijabu tena utapata kwenye C, D, E. Na tende ya hijabu sana ni ile ya debe. Tena adahania, ukila ile tende utapata mafuta katika mwili. Wa fihi alghidhau, na ndani yake pia kuna chakula katika ile tende. Wa sahalatu tamthili fil jismi, masahaba ridwanullah alaihim walipokuwa kenda zita, chakula chao ilikuwa ni tende, sababu kila kitu katika tende hupatikana. Walmawadu sukriya, na hii ni tende ina mawadhi ya sukari.
ambayo kwamba 72%, yani kwa kizungu 72% inayo sukari, lakini haikusikilia kama ile miwa ambayo kwamba ina sukari. Kama Mwenyezi Mungu atuambia wal a'nabu wa min thamarati nakhili wal a'nabu tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Hupatikana sukari tena na riziki. Ndio maswahaba akaenda katika kupigana zita, hula ni riziki. Wayujadu fi tamri, na hupatikana katika tende madatun kamiyatun tazidu kathira an hajati linsani taligh. Ataligh, hii ni hupatikana ndani yake kuna madini, dawa moja aitwa oxytocin. Hii ni dawa hupata sehemu za uzunguni au makesri makubwa, husaidia maradhi fulani. Sasa uyapo kula tende, mada kama hii utaipata ndani yake. Na asmaul tamri kathiratun, ni nyingi, wa asnafun adida, ziko sampuli nyingi, lakini bwana wao kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alajwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alajwatu min fakihatil janna, ajwa ni katika matunda ya peponi. Hadithi nyingine atuambia alajwatu ghidhaun safun kafun, ni chakula kizuri safi tenye kibora. Kwa hivyo wewe pata tende itakusaidia kwa mwili. Na pia wale mwenye maradhi sukari wasile tende ya debe, kwa sababu ile tende ya debe sukari yake ni nyingi sana, na utaona mara nyingine hutoka asali. Kwa hivyo ile kwa mwenye sukari si mzuri. Mwenye sukari ale tende ima ni ajwa au barani au safawi. Hizi tende tatu kwa mwenye sukari akila hazimdhuru. Na ajwa katika kufuturu kwako waweza kula 3, 5, 7. Na Mtume atuambia mwenye kula 7 tende 7 zile kabla hayala kitu haikupati sihiri wala jini wala hasidi. Ajwa ukila tende 7, Mtume atuambia kabla huyala kitu, hata kama si Ramadhani, kula 7, basi Mtume atuambia haikupati jini wala hasidi wala sihiri. Na haya ni mambo yameenea katika ulimwengu wetu. Kisa Mtume sasa anatuambia al-ajwatu aliyatu shifa. Hii ni ajwa ni katika kubwa ya mapozo makubwa ya maradhi. Kisa tende nyingine ni albarani. Barani, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia khairu tamaratikumul barani, ubora wa tende zenu ni barani. Yadhhabu da, huondosha maradhi. Hizi hata kwetu hakuna, lakini inshallah utakapokwenda umra, utakapokwenda hija, ziulize tende kama hizo. Usiende hija kwa kusanya tende kwa binabidi ukatuetea za hijabu madhambi. Kule kule kuna tende nyingi sana ambazo kwamba zatusaidia sisi. Wa fi riwayati Abi Huraira, albarani dawaun laysa fihi dau. Albarani ni dawa ndani yake haina madhara. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambie at'imukum nisa atimu nisaukum, wapi wake zenu tende. Nisaukum tamra, wapi wanawake wenu tende. Fa inna man kana ta'amiha tamru kharaja waladiha halima, ukimpa mke wako tende basi atazaa kijana mwekevu. Na tutaeleza mwisho wa hotuba zetu utampa kivipi zile tende. Angalia tende solko zina nguvu. Kisa cha Sayyidatuna Maryam alayha salam. Mtume Mwenyezi Mungu alimwambia wahuzzi ilayki bijid'i nakhla tusaqit rutaban jania, ndio hiyo sinwanun wa ghairu siwa, zile hazikutengezwa hazikuvumbika, zimetoka zenyewe na akapata nguvu. Na huku kwetu zamani zilikuwa ziko chendechi pia zile zina nguvu nazo pia katika rutaban jania. Kisa ni hikma gani ya kufungua mwadhini kwa tende? Fahuwa sirun adhim, ina siri kubwa. Siri ya kwanza yaqwa saim, ule mwenye kufunga upata nguvu. Ya pili yadkhulu shifa wa yudhhibu da, hutia pozo, huondosha.
Maradhi katika hizo tendo kila mwanzo. Kwanza pale kuna bajia, mikatamo, fazili, bia, si muhimu zile, we muhimu ni ile tende. Lakini ukianza kula tende sambusa utakosa. Maanake jamaa wani ya sambusa hawaelewi ndani yake katika tende na nini. Yaktulu ljarathimi fi ibtidai tamri, huua wale wadudu wadogo papwasi ukila tende mwanzo kufungwa mwadhini. Watarshiu lamradhi fi ziwaya, na huondosha husafisha maradhi katika pembe za makutokuto yako ya matumbo ikiwa utakula tende mwanzo kufungwa mwadhini. Watasfi damu, na ukila tende husafisha damu. Na damu kusafisha kuna ndia nyingi, lakini wewe kisirisha kula tende. Watasfi lmai lbina, na husafisha ile mai ya kujengea ukila tende. Watathbutu bikhiraji dafq, na huthubutu katika kutoka ile kwa dafq, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, khulika min ma'in dafiq. Na mai yakitoka kwa dafiq ndio upatapo kijana, lakini mai yakitoka kama uliofuliwa na mtalaka, basi upate kijana. Kwa hivyo ukila tende uyue maji yako yatakuwa dafiq, na ile dafiq yatakapokuingia katika ile nyumba, na yeye ule huyasikia mpaka kwenye ghorofa kitwa chake, ikiwa ni dafiq. Lakini ikiwa ni mai ya dhaifu dhaifu, basi kama ulipoteza wakati. Ukila tende tanshitu lmaida, husaidia maida kusaga chakula chako, lakini mwanzo wa saumu au alfajiri kabla huyala kitu. Watatrudu lhazal, na huondosha udhaifu ukiwa utakula tende. Ndio utaona watu wazima sana hula tende. Wayaktulu dudu ala inkibabi lbatni, na huwa wale walulu waloambata katika tumbo ukila tende. Wayanshitu taamu baadaha, na hutia nishati chakula baada ya kusakula tende, hupata na kula kama appetite, hupata kula kwa uzuri. Qala baadhi ulama, wanazuoni atuambia, idha ujida almaradhi sartan, uyapokupata maradhi ya saratani, falyakthur akli tamri, kithirisha kula tende. Yuinu ala istikhraji dhalika almaradh, husaidia kuondosha ile maradhi ya kensa. Kwa sababu nini? Ndani yake kuna magnesium. Ile magnesium ni protect heart, husaidia moyo, na mambo yote ni moyo, si hadaike we. Mambo yote ndio kankula kalbu, manake inqilaba. Sasa ukiona maradhi leo kama hupoi, basi ile itakwenda kuprotect, itasaidia na ile maradhi yataondoka. Na pia moyo una hisa yake. Waweza kumwambia mtu mimi nakupenda, huwezi kumwekeza chanda. Mimi nakupenda, ambia mimi nakupenda, utashikana hapa, ndio ayue kwamba wewe wampenda kweli. Kwa hivyo yapo kula tende, hawasi hizo utazipata. Kisa faida za tende ambazo kwamba za mwisho hizi, idha akala ala riq, ukila kabla huyala kitu, yanfau lfaji wa ujai dhahri, huondosha maradhi ya baridi kuu na maradhi ya mgongo. Na hata kama huna, lakini ukila sana ile tende, maradhi ya mgongo hifadhika na maradhi ya baridi kuu. Na Mwenyezi Mungu atuhifadhi, haya maradhi baridi kuu yamekuwa mengi sana, na ile kupotoka midomo likuwa kiharusi. Kwa hivyo tende za bure zimekuya, kwa hivyo inshallah tuziemezeni.
Sasa ustadhi, hivi hupatikana dafti na sizo zile ajwa wala sofa?
Hupatikana tende mbovu ya debe, basi zingine zote nzuri, ya debe ndio si mzuri. Wayakuwa alkala almahzula, na ikiwa figo lako lime lose, ukila tende usaidia. Wabil akli mal urzi, na ukila wali kwa tende basi yakuwa hutia nguvu. Wayuslihu almahzulini, haswa watu wazima utaona sana wao wapenda kula wali kwa tende, pia ina siri ya kujenga. Kisa wayaktau suali almuzmina, kiona kijana chako una taabu ya kamasi siku zote, au wewe mtu mzima, blenda tende pekee uno ile itakusaidia. Wayasfi waujai sadri, na maradhi ya kifua, Ukiwa na maradhi ya kifua pata tende, na ikiwa utaipika pamoja na uwatu mbora zaidi kwa maradhi ya kifua. Wayuinu bitakhriji albalagham, na husaidia kuondosha balaghamu hizi tende. Wa min alhalibi yakwa alba, na ukinwa ukitukua tende ukablendi na maziwa, basi yuinu yabna bait almuwasala walmuwadhaba. Ukinwa maziwa, tukwa maziwa ukablendi na tende koko zitowe, basi huyo utajenga nyumba almuwasala yenye kufuatana, cha kwanza cha pili, umefahamu? Walmuwadhaba, na kuendelea baada kurudi kuswali alfajiri, umefahamu? Ikiwa wewe utafanya namna hiyo. Kisa katika ile tende ina rohani, matunda yote hayana rohani ila tende. Kama biashara utasikia zabuni, zabuni, zabuni ni rohani. Kama katika mahaba kuna buduhu barhatihi kariri, wale marohani wa mahaba. Sasa rohani wa ishki wa kujenga ni upi? Hankuliwa hubal hubal. Sasa wewe mpatie juisi ya maziwa na tende, wewe unwe na ule mwendani wako ane, kisa kithirisha tunena hubal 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 hubal, basi yeye atakwenda kuzengea kila kitu siku ile, kila kitu chenye kutia ashki zote atakuzengea, kwa sababu ule hubal hubal atafanya kazi yake. Huyu ndio rohani, na insha Allah Mwenyezi Mungu zote kinazikuba yasmini rehani, bora unene hubal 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 hubal, wewe kazi yako usinene naye wewe, mpe hiyo anwe, kisa ukithirisha kunena hubal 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 hubal, basi mambo yako takuwa mazuri insha Allah. Mwenyezi Mungu atajalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.